Kwenye boma la Lewis Munga, kijana wa miaka 20, ukumbi wa simanzi umetanda. Hii ni baada ya kukumbana na mauti katika operesheni ya polisi usiku wa manane mtaani Mtepeni, kaunti ya Kilifi, chanzo kikiwa ni utata wa ardhi.
Niliambiwa amepigwa na polisi usiku wa kuamkia Friday. Na walivyomwona kwa hali mahututi wakamwacha chini, wakabeba wale wengine wakawapeleka sel.
Haya, ikiwa pengine wanasema ni robbery, yeye alitoka namna gani uchi huko kwenda kufanya robbery?
Familia ya Lewis inadai kuwa polisi walifika na kuanza kuwashambulia vijana na wanaume waliokuwa wamelala, Lewis akiwa miongoni mwao, huku akidaiwa kujeruhiwa kichwani na juhudi za kumpeleka katika hospitali ya Makadara Mombasa kutofua dafu.
Ni kichwa, alikuwa analia na kichwa peke yake. Hata alivyoenda kutwa alikuwa anatoka mapovu. Kichwa peke yake, alikuwa analia na kichwa tu.
Na kuna baadhi ya watu wengi sana walitolewa kwa manyumba. Kuna baadhi mpaka wengine walitoka na mabukta, anapelekewa nguo asubuhi.
Vijana hao watatu ni miongoni mwa waliopokea kichapo hicho cha polisi na ambao wanauguza majeraha kadhaa mwilini, wakidai kuwa ni bwanyenye anayohangaisha kutokana na utata wa ardhi wa ekari 20. Usiku huo huo vijana 21 pia walikamatwa, sita kati yao ikiwa ni wanafunzi. Vijana 11 waliachiliwa huku wengine 10 wakishtakiwa katika mahakama ya Shanzu. Ila vijana hao wanasisitiza kuwa hawataondoka kwenye ardhi hiyo, huku wakisema ni ya ukoo.
Bila sababu yoyote. Ona, walikuwa maafisa wa polisi.
Lakini sasa kwa sababu ya zile kelele za wenzangu na vile venye walinipitisha hapo mahali nikaona, nikajua basi hapa hata mimi ningetulia hapa bado kipigo ni kile kile, mimi nikakimbia hata kama nilikuwa nimepata hiyo injury yenye niko nayo mpaka saa hii.
Kila kukicha anatumia polisi kuja kutupiga, anatumia the office of the DCI kuleta polisi kwa kijiji.
Suala hilo la shamba limekuwa kizungumkuti Pwani licha ya serikali kuahidi kuwa itaweza kutatua suala hilo, huku familia hizi zikidai haki pia, zikiitaka shirika la IPOA kufanya uchunguzi wa dharura kuhusiana na madai haya yanayoonekana kutekelezwa na maafisa wa polisi. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Wairimu Lucy.